الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha wageni wetu, kipindi ambacho kinatufanya sisi Africa TV hapa tunapokea wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wanakuja hapa, wageni ambao wanazungumza lugha za Kiswahili, wageni ambao wanatoka Afrika Mashariki, wakija hapa tukichagua mada ambazo zinaathiri jamii na vipi tutaweza kuhakikisha kuwa jamii yetu inakuwa katika njia iliyonyoka. Na kama kawaida yetu tunakuwa na wageni, na leo alhamdulillah kwa baada ya mwaka nadhani tumekuwa Sheikh wetu, dokta wetu amekuja tena Sudan kututembelea, Dr. Ibrahim Bulushi. Karibu sana Dr. Ibrahim Bulushi. Ni khariji ama amesoma katika International Islamic University in Malaysia, na yeye pia ni mhadhiri msaidizi katika chuo hicho hicho ambacho amefanya doktora yake. Karibu sana dokta. Najua mwaka jana ulipokuja hapa alikuwa kwa tukuiti dokta, lakini saizi alhamdulillah umeweza kuchukua cheo hicho ama neno hilo la kuitwa dokta ambalo ni neno gumu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na sisi pia tufike huko inshallah biidhnillah. Karibu sana. Kwanza alfu mabruk kwa kupata degree ya tatu tuseme, ama tuseme shahada ya tatu, kuitwa dokta katika nyanja hii ya Islamic finance kama sijakosea, fiqh muamalat.
Fiqh muamalat katika, naam, ambao ndio mambo hayo ya
Naam, karibu sana dokta. Pengine nikupatie nafasi kwa watazamaji wetu kabla tujaambia tumeandalia nini katika siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa na wenye kushuhudia kipindi hichi, natoa shukrani hii na kuwapa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani salamu zimeitikiwa huko majumbani kwa furaha sana. Dokta, leo tunataka tuzungumzie mada ambayo ni muhimu sana, mada ambayo inaathiri jamii moja kwa moja pasina kizuizi chochote, mada ambayo imefanya mashekhe wamefungiana midomo, mada ambayo imefanya jamii zimetofautiana, mada ambayo imefanya maadui wa Waislamu kupata nguvu kwa sababu ya mada kama hii ambayo tunazungumzia leo. Leo tutazungumzia masala ya umoja na ikhtilaf, swala ambalo kwa kweli ni swala nyeti sana katika jamii yetu. Tuseme Waislamu wote kwa ujumla tuna tatizo hili la umoja na ikhtilaf. Vipi tutaweza kutatua swala la ikhtilaf, na vipi sisi kama Waislamu tutaweza kuwa na umoja katika jamii yetu ya Kiislamu? Kwa hivyo kabla sijaingia ndani, nikuulize dokta, kwa nini tuchague mada hii ya umoja na ikhtilaf kwanza?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani kuna umuhimu mkubwa katika mada kama hii kwa sababu tukifafanua mada ya ikhtilaf ni suala ambalo halikuanza katika umma au katika nyakati zetu. Tunapata kwamba suala la ikhtilaf ni suala ambalo limeanza na chimbuko yani la Uislamu.
Ndio.
Yani tangu wakati wa yani mwanzo wa Uislamu tupata kwamba kulikuwa kuna tofauti fulani ambazo zilitokea, na tofauti zile ima zitakuwa ni tofauti za nas, yani kisema nasi ni aidha ni imma Quran au Sunna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na utofauti wake ni kwamba yani Quran ina maana nyingi za kutosha, Na vile vile katika sunna kuna yani neno katika Qur'an likizungumzwa au likiwa linashereheshwa linakuwa zaidi ya maana moja. Kwa hivyo tupata kwamba kuna baadhi ya tofauti zilizotokea wakati ule, ambapo tofauti kama zile ima ni tofauti kulingana na wale waliopokea, yani hiyo tukizungumzia masala ambayo yanahusiana na yani textual applications za either Quran ama Sunna. Ama kuhusiana na tofauti ambazo zinatoka kwa ajili ya masuala yale yale au masuala ya kigeni, ni jambo ambalo limedhuru, yani kwa sababu tukiangalia tofauti zao, yani tukichukulia wakati wa Mtume wa sallam, masahaba na tabi'in na wanazuoni waliopita nyuma, yani tukiaimatul arba, yani wanazuoni wanne akianzia Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, tupata ya kwamba hawa walikuwa na mfumo wa wanazuoni, na mfumo ule yani ulitegemea zile nas ambazo zinatoka kwa yani wale ambao waliokuwa kabla yao mpaka kwa masahaba, na yani na masahaba vile walivyochukua yani naql zile ahadith au mafundisho kutoka kwa Mtume wa sallam kulingana na fahamu zao na kulingana na hali yao, kwa sababu saa nyingine inakuja nas tofauti, yani mtu atakavyoichukulia kuliko mwingine. Kwa hivyo tuangalia ile tofauti iliyotokea na masahaba na mpaka kufikia kwetu sisi, kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu wao walikuwa kuna ihtiram katika ikhtilaf.
Kwa hivyo hapo hapo Dokta, unamaanisha kwamba ikhtilaf sio jambo ambalo limeanza jana na juzi, limeanza tangu wakati wa Mtume Muhammad.
Sio jambo ambalo la kuanza jana, tangu wakati wa nyuma ndio.
Okay.
Lakini sasa kulingana na wakati wetu tulivyoichukulia masuala ya ikhtilaf, iwe itakuwa ni ikhtilafu ile katika nas, yani kama nilivyoelezea katika masuala ya Qur'an na Sunna, au ikhtilafu hizi zitokee katika masuala mengine ambayo ni ya kijamii, masuala ya kimaisha, masuala ya ki-institutions ambayo itakuwa ni muassasat, yani vyuo, au masuala mengine yoyote ambayo yatakayohusiana na jamii. Kwa sababu tukiangalia jamii ni jamii ambayo kila mtu akizaliwa anazaliwa katika hali ya tofauti na mwingine, na ndio mifano ambayo inatolewa kwa Waswahili kwamba hata mkono mmoja ukiangalia vidole haviko sawa, lakini hiyo si sababu ya kuwa watu kutokea ambayo mambo ambayo tutayazungumza. Yani tupata kwamba yani miongoni mwa mambo muhimu an nuhsina fahma islamia wa an nuhsina fahma al-amal, yani tuwe tutafanya wema au tuwe tutarajia mazuri katika fahamu ya Uislamu, na vile vile tutarajia yani mazuri katika fahamu ya kutenda bimuktadha hadha alislam, kwa ajili ya Uislamu. Na miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu ni dhahir al-ikhtilaf, yani mambo ambayo yatokea yani kuhusiana na masuala ya ikhtilaf. Hiya dhahiratul ikhtilaf ni yani udhahiri wa ikhtilaf, na kaifa nataamaluha au kaifa nataamal maaha, vipi tutaamaliana na mambo ya ikhtilaf, kwa sababu ikhtilaf zipo, lakini sasa vipi sisi tutaamal na ikhtilaf?
Dokta, hapo hapo kidogo nikukatishe hapo, tuje katika maswahaba ama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ambao walikuwa wakichukua elimu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Umesema ikhtilafu zilikuwa ziko.
ndio
Je, walikuwa mwanzo wakizifanyia vipi ama wakidili nazo vipi hizi ikhtilafu? Kisha tuje katika wakati wetu huu.
nitatoa mfano wa ikhtilaf ambao ni ikhtilaf katika yani baadhi za nas. Ni qaul mashhur, yani kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika yani ghazwa au katika yani kuwatuma baadhi ya masahaba wende katika vita, aliwaambia la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, yani musiswali, yani asiswali mmoja wenu isipokuwa afike katika hii sehemu ya Bani Quraidha, katika maamrisho walioamrishwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tupata ya kwamba yani baadhi sahaba walichukulia ile nas yani bidhahir, yani walichukulia udhahiri wa ile nas au yale mazungumzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza. Kwa hivyo kuna baadhi ya masahaba waliswali, yani waliswali katika hapo sehemu ya Bani Quraidha, hawakungojea kwa sababu wakati wa asri uliwapata njiani, wakaenda kuswali pale. Wakasema sisi tunafuata kauli ya Mtume wa sallam alivyosema, twende tukaswali sehemu ile. Wengine wakasema la, Yani Mtume wa sallam alikusudia tuende kwa haraka ili ikiwa itatupata swala tukiwa tumfika katika hii sehemu ya Bani Quraidha ni sawa. Ikiwa imetupata swala kabla hatujafika, madamu yani as-salatu liwaqtiha, wakati umefika, basi tutaswali.
Wakati umefika.
Ndio wakaswali. Kwa hivyo ikawa kuna tofauti mbili zilitokea, wote wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Yani na Mtume wa sallam walipojielezea, kila mmoja akaambiwa amepata kulingana na ijtihad aliyoitumia. Kwa hivyo Mtume wa sallam tofauti hapa alikuwa anawafundisha masahaba namna ya kutumia personal yani opinion ambayo inaitwa ijtihad, namna vipi ya kutumia yani kujitahidi katika mambo au misingi ya kidini. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo yani Mtume wa sallam alikuwa yuwafundisha yani masahaba vipi yani watataamaliana katika mambo ambayo wamekhtalifiana, lakini tupata ya kwamba walipo kuja kwa Mtume wa sallam na zile ikhtilaf au tofauti iliyotokea kati yao, hawakushikiana ngumi, hawakununiana, na wala hakuna mmoja alisema mimi ni bora kuliko mwingine, bali Mtume wa sallam alikubali katika rai zile mbili ambazo zilizotokea kwa masahaba.
Ndio.
Kwa hivyo ikawa wote wamepata katika zile ijtihad zao, na kuna mifano mingi yani mingi.
Ndio.
Naam.
Shukran sana. Kwa hivyo yani kwa kuwa walikuwa wamehtilafiana katika kuelewa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba hawakukasirikiana.
Naam.
Kwa nini hamkuswali hapa?
Hawakukasirikiana.
Kwa nini hamkuswali Banu Quraidha mkaswali kwengine?
Naam, naam. Naam.
Na wale walioswali kwengine wanasema kwa nini na nyinyi hamkuswali na sisi mkaja kuswali hapa?
Naam. Na hiyo mifano mingi inatokea nyumbani, saa nyingine kunatoka yani kama mambo ya yani Ramadhan na Eid, yani vita, yani kwa sababu kunakuwa na tension, kunakuwa na uzito fulani na watu kutokubaliana katika, wale wengine wasema wako sawa, wale wengine wasema wafuata Saudi Arabia, na wale wengine wasema kuna mwezi umeonekana.
Ramadhani na Eid. Kuna
Kwa hivyo yani lazima kuangalia kutakuwa na njia gani ya kukubaliana katika mambo. Yani kuna baadhi ya watu wafikia mpaka kutukanana na kufikiana katika hali. Kwa nini watu wasiketi chini wakaangalia zile ikhtilafu watazitatua vipi?
ndio.
Naam, naam.
Shukran sana, kwa kweli ni jambo ambalo ni gumu sana yani kwa kuona watu saizi mpaka inafika wakati wanatukanana, wengine mpaka dokta wanatuona katika dini ya Uislamu bana,
Nimepata
wale bana sio katika sisi, wanasema kama ambaye ile tazkia kabisa.
ni yani yukafiru ba'dhum ba'dha, yani wakufurisha, yani imefika mpaka kiwango cha kukufurisha na ni kitu kizito yani kushika, yani kwa sababu sote sisi tunataka rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma wewe isipokuwa ni rahma kwa yani kwa ulimwengu na si kwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani na almuslimun ruhamau bainahum, ashidda ala alkuffar ruhamau bainahum, yatakana wawe na rahma kati yao, lakini sisi tumegeuza, tumekuwa ashiddau ba'dhum ala ba'd, yani au ba'duna ba'dha, na yani ruhama ala ghair almuslimin.
Ndio.
Yani hiyo ndio imekuwa ni jambo ambalo limesababisha ya kwamba tunatoana katika mila, tunatoana katika Uislam, na ambapo Mtume wa sallam ametumilizwa kwa rahma na Mtume wa sallam ametumilizwa katika njia ya kuleta watu kuwa pamoja, yani si katika kwa. Na nikitoa mfano mwingine pia, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kama ungekuwa wewe yani ghalidha alqalbi, moyo wako ni mgumu kwa sababu ya kutaamali na watu, kwa sababu sasa tuna vikundi vya watu wanavodai wao ni Waislamu halisi kuliko wengine. Sasa ndio na matatizo mengine, na yani pengine uwe katika namna fulani ya mfumo fulani, wewe yani hukubaliki katika jamii.
Wengine wote sio Waislamu, wao tu ndio Waislamu.
Na kuna yani na Mtume wa sallam katika ayati zinasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, watu wote wangekukimbia, yani wale ambao wako karibu yako. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, na kwa ajili ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linta lahum, umekuwa layin, umekuwa mlaini kwa wao. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo yani Waislamu tunaikosa, na ndio inasababisha ikhtilafu, na ikhtilafu zile zinakwenda mpaka zinapita mipaka. Hatuna yani zile adabu au adabu al-ikhtilaf, kuwa na adabu na ile hishma ya ikhtilaf na hishma ya kuheshimu yani yale ile misingi ambayo inatokamana na zile yani adabu. Na pia vile vile tunapata ya kwamba tumekuwa tumekosa yani kuwa na hishma na paka mashekhe.
Yani kitu cha kushangaza, yani tuna yani ulama nyumbani ambao ni wasomi, lakini utampata mtu tu yani ukifuatilia utaratibu wake madrasa amekimbia, hana mwelekeo wa kusoma, lakini atasema bana yule shekhe hafai, yule hafai, yule. Sasa subhanallah, yani man ant ha? Yani una kiwango gani cha kuwa wewe wabainisha? Yani subhanallah, tukija katika yani mfumo wa fuqaha, mfumo wa yani aimatul arba walivyokuwa wakiheshimiana, mwingine amwambia anta kashams, wewe ni kama mwezi, na katika masaili wanakhtilifiana. Ha? Yani tumpata Imam Shafi anaenda kusoma kwa Imam Malik, na vile vile anatoka anakwenda kusoma katika yani fiqh ya Imam Abu Hanifa kupitia kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani wa Abu Musa al-Ansari. Kwa hivyo haya yani ukikuta yani yale masuala ya kwamba wana uwezo wa kuwa wanakwenda na kwenda msikiliza mwenzake, lakini saizi mifano watu tulionao nyumbani yani mnaijua vizuri.
Mimi kidogo dokta, hapo hapo katika masala kutoheshimiana kwa yani watu kutoa kirimu na kutoheshimu mashekh.
Naam. Naam.
Tatizo lakini halianzi sana katika hao ambao wanaopinga mashekh.
Naam.
Tatizo tunakuja katika mashekh wenyewe ambao wapo.
Naam.
Ni kwa mimi nimekaa katika darsa ya shekh fulani, na nikishakaa katika darsa ya shekh fulani, yule shekh ndo anasema mambo mengine yote, yani anawakanyaga wale mashekh wengine.
Naam. Naam.
Mimi nikisikia ile kama ulivyosema, mimi nimetoroka madrasa, kisha nikasikia ile darsa inavyosema ikaniingia.
Naam. Naam. Naam.
Unajua yani kuna watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepatia ule utamu wa kuzungumza, akizungumza unajikuta hapa hakuna shekh mwingine isipokuwa huyu.
Naam. Naam. Kwa ndiye.
Sasa unakuta yule shekh jinsi anavyowadharau mashekh wengine, na mimi ile dharau naivaa na mimi nikienda nyumbani pia nasema nani amesema hivi?
Naam. Naam. Naam.
Shekh fulani, nani amwambia shekh yule?
Naam.
Unakuta sasa, lakini hapa nakuja katika mashekh kwa mashekh wao kwa kabla tujaingia kwa hao wafuasi, mashekh wao kwa wao ile ikhtilaf hawakuwa kuna kuheshimiana katika ikhtilaf wao, huyo ukiona hivi na ukiona hivi na yote anasema yangu ndio iko sawa kuliko ya huyu, yangu iko sawa kuliko na huyu.
Naam. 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 Naam.
Je, hili unalionaje?
Na yani katika masuala hayo wajua kitu ambacho kinaangaliwa mara nyingi ni zile yani mara nyingi ukifuata pia yani wanazuoni waliopita utakuta kwamba hujja zao zinajengwa na itwaje zile hujja wanazozitoa katika Qur'an na Sunna. Na yani sikuzungumza kwingi, lakini kulingana na zile dalili utakazozitoa katika Qur'an na katika Sunna. Mfano ikiwa kutakuwa ikhtilaf, hata tuwapata ya kwamba yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia atiu Allah wa atiu Rasul, tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani wa ulil amri minkum, na wale wasimamizi wenu ambao ni wanazuoni, ulil amri wenye yani kusimamia, yani itakuwa ni wanazuoni ama watu ambao wana ilmu ya kusimamia, yani consensus.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul, ikiwa kutakuwa kuna tofauti zozote katika kitu chochote, basi murudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Ndio.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah.
Ndio.
Wanazuoni wa usul wanasema ya kwamba yani extraction ama wametoa hapa, wamededuced, wameextract kutokamana na aya hii qiyas upande huu, yani kurudi kwa Qur'an na Sunna, hiyo process ya kurudi ni qiyas.
Ndio.
Ulul amri unakuwa consensus ambao ni wanazuoni. Kwa hivyo dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hiyo ni bora kwenu nyinyi kwa sababu mtatatua yale matatizo, na ni uzuri wa kurudi kwa sababu mmerudi katika ile misingi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo lau wanazuoni kutakuwa kuna tofauti zozote ambazo tofauti zinawafikia katika yani kiwango cha kuwa kuna matatizo kama hayo, basi iwe kielekezo hiyo ni Qur'an na Sunna.
Ndio.
Kwa nini hawarudi katika Qur'an na Sunna? Lazima kutakuwa kuna matatizo mengine. Yani ndio utapata kwamba kuna matatizo ambayo yanahusiana ya ubinafsi, kuna matatizo ambayo yanahusiana na shuhra. Yani kuna watu ambao wao himma yao pengine awe yeye ndo atakuwa zaidi kuliko mwingine, kwa sababu ikiwa kutakuwa kuna ittihad, mfano yani mimi nazungumzia yani mifano yani hapa yani Khartoum, mashallah wako na haia ulama almuslimin ambao wao wako na rais yani kiongozi na yuwaongoza. Kenya yani Yatakana tuwe na vitu kama hivyo. Yani tukitoa mifano mingine kama bara la Asia, Malaysia kule unapoishi wapo na hivyo hivyo, Indonesia hivyo hivyo.
Sisi tunaye kadhi Tanzania, wanaye mufti, lakini bado ikhtilafu ziko.
Naam. Na kadhi ana sehemu yake yani ambayo yani ya serikali inamchagua, na vile vile anakuwa ni kiongozi wa Uislamu alivyopitishwa na kulingana na sheria na constitution ya Kenya. Lakini kuna viongozi wengine ambao wangeketi pamoja wakamsaidia kadhi, hakuna matatizo kwa sababu ulama wapo. Yani kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka ulimwenguni, Abu Bakar radhiallahu anhu alipochukua, kulikuwa na kibari sahaba ambao wao ndio kutokea tatizo lolote la kuhusiana na mambo ya tafsir, kuhusiana na mambo ya fiqh, kuhusiana na mambo mapya ambayo yanatoka katika kila wakati, mambo kama yale yanatatuliwa. Tukichukua khilaf iliyotokea wakati wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu
Ndio.
alipokuwa anapigana na wale yani waliokataa kutoa zaka, kwa sababu yani Abubakar, Saidina Umar radhiallahu anhu alisema kwamba ya Abubakar, unawapiga vita waliokataa kutoa zaka, lakini wamepiga shahada Waislamu. Lakini Saidina Abubakar alisema wallahi la uqatilanna man farraqa baina sala wa zaka, yoyote alifarikisha baina ya zaka na sala, kwa sababu yeye amechukulia kwamba ni nguzo katika nguzo za Kiislamu.
Farq baina as-salat. Jazakallah. Uislamu.
Lakini Saidina Umar fahamu, aliona kwamba huyu ni Muislamu amepiga shahada, vipi apigwe vita? Ndio yani katika kauli yake mashhur Abu Bakar aliposema wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillah sallam laqataltahum, lau watani nyima mimi kutoa zaka, yani ile kamba ambayo walikuwa wakiitoa wakati wa Mtume wa sallam wakainyima, basi mimi nitawapiga vita mpaka waitoe ile kamba. Yani mfano, yani kitu kidogo. Na vile vile wao walichukua fahamu ya kwamba fahamu hawakuelewa, walisema kwamba yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim, chukua yani kutoka, yani khudh min amwalihim, chukua miongoni mwa mali yao yani ambayo itakuwa ni zaka, yani sadaqatan iwe ni zaka, tutahhiruhum iwatakase, ya tutahhiruhum wa tuzakkihim, iwatahirishe na iwatakase, wasalli alaihim, na uombee dua, inna salataka sakanu lahum, hakika dua yako kwa wao ni utulivu. Kwa hivyo wao walichukulia dhahir ya aya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudh ni uchukue kwa Mtume wa sallam. Maadamu Mtume ameondoka ulimwenguni, hakuna haja ya kuchukua yani kuchukua zaka kutoka wao kwa wao. Kwa hivyo naam.
Wao walikuwa na hiyo mafhumu.
Lakini Saidina Abubakar alikuja akawapa mafahimu kulingana na hii. Hatusemi sasa tupigane tulete, yani kwa sababu hatuna dola ya Kiislamu ambayo itakuwa inasimamia mambo, lakini kuna yani hiwar, dialogue, watu waketi chini, tuseme yani kul hatu burhanakum, muje na yani na dalili, waketi chini wakifahamiana, kwa sababu mtu yote ambaye atakuwa na haki hawezi kuipinga ile haki kama ile, ikiwa atakuwa ni msomi ambaye anataka haki.
Naam, shukran sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, pia nakumbushia kwamba nambari yetu ya simu iko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ukipenda kuchangia kuhusiana na mada hii, nambari zetu zitakuwa ziko chini na zinapita chini ya runinga yako, unaweza kutupata wakati wowote. Naam dokta, tukiendelea mbele katika masala ya watu kutokuwa na umoja na watu kutokuwa na hizi adabu za ikhtilafu, hivi ni nani wa kulaumiwa katika enzi zetu hizi ama wakati wetu huu ambapo ikhtilafu zimeshamiri, kila mtu anavuta kwake na kila mtu anajiona bora?
Naam. Naam.
Hivi ni nani wa kulaumiwa kwa janga hili ambalo tunalikumba sisi Waislamu?
Mwanzo yani kabla sijaingilia katika yani kujibu swali lako yani, na ningependa kugusia vitu viwili.
Naam dokta.
Kuna yani misingi miwili katika yani masala ya yani ya vipi tutaamal na masuala ya ikhtilaf.
Ndio.
Tuna msingi wa kwanza ni kwamba al-iqraru biwahdaniyati al-khaliq azza wa jalla, ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, al-khaliq yani azza wa jalla.
Ndio.
Na jambo la pili al-iqraru bit-ta'abbudiyya fi al-khalq, na ni kukiri kwamba yani sisi yani wanadamu kumwabudu yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-ta'abbudiyya. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wa min ayatihi, miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalqu samawati wal ardi, Ni kuumba kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, na tofauti za ndimi zenu, wa alwanikum, na rangi. Kwa hivyo utapata ya kwamba yani miongoni mwa alama, miongoni mwa signs, yani wa min ayatihi, miongoni mwa alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuonyesha waja, yani walimwengu, ni kwamba ameumba watu
Ndio. Ndio.
katika yani rangi tofauti, na hakuna ubora katika rangi hizo.
Rangi tofauti, ndio.
Yani unajua ni maneno ambayo tunayazungumza kila siku. Yani utapata kwamba mtu anasimama anazungumza masuala, naye ndio mtu wa kwanza katika kupinga masuala, yani kwa sababu mitihani huja, yani lao mtu, yani tunaweka vipimo kama hivi ni vipimo vya kidunia, yani vipimo vya kuwa mfano, tukitoa mfano mtu yani hutaka kwenda kupeleka posa mahali na ikatokea matatizo kama hayo, yani ikawa kwamba kiigizo chao ni rangi kuliko, ama kiigizo cha madi cha vitu kuliko yani utu.
Uko dini.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yanasababisha, lakini tukio tutazingatia kwamba yani miongoni mwa yani mtazamo na miongoni mwa zile alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ibad ni kwamba kuna tofauti kama hizi za ndimi na tofauti za rangi na tofauti nyingine pia za kiakili, inna a'malakum la shatta, pia a'mal, vitendo, kuna tofauti kama huo. Na hadha al-ikhtilaf baina bani al-bashar, tupata kwamba tofauti hizi baina ya watu la yaqif inda haddi al-lawn peke yake, haiwi katika yani rangi peke yake au al-bashara au al-jins au katika hali ya utu au vile vile katika yani either huyu ni mume ama mke, gender, bal yataaddahu ila al-ahkam,
Ndio.
yani ila al-akhar wal aqaid, lakini ile inazidi yani katika yani mambo mengi ambayo miongoni mwao itakuwa pia katika yani aqida, katika mambo mengi ya kidunia, katika hali, katika ahwal. Na vile vile tupata ya kwamba hali kama hizi yani za ikhtilaf zinazidi katika mambo mengi, katika mambo ya kilimwengu, yani kama tulivyozungumza katika akida, kwa sababu kuna Waislamu, kuna wasio Waislamu, kuna waliofanya nini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yani umma kuwa katika hali hii ya ikhtilaf, yani kwa ujumla. Mimi sizungumzii katika yani siji katika Uislamu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, na vile vile katika aya nyingine alivyosema kwamba yani wala yazaluna walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, lau kwamba Mwenyezi Mungu angependa angejalia umma wote ukawa ni umma mmoja.
Ndio.
Wala yazaluna mukhtalifin, lakini lazima kutakuwa wanaendelea kuikhtalifiana. Hii inamaanisha kwamba ikhtilaf ipo, lakini vipi tunaishi na ile ikhtilaf?
Ndio.
Tofauti ipo, vipi tutaamal, vipi tunaingiliana na tofauti zile, vipi tunatoana udhuru katika tofauti kama zile.
Ndio.
Naam.
Shukran sana. Sasa tuje katika swali langu ambalo nimekuuliza dokta.
Naam.
Hivi saizi ikhtilafu zote hizi zilizopo, nani wa kulaumiwa hasa?
Naam. Kusema la kweli ni swala gumu, yani kupata mtu wa kulaumiwa, kwa sababu inategemea na hali. Kwa sababu tukichukua mfano yani mambo ya globalization, yani ulimwengu mzima sasa, yani nitatoa mfano wa ulimwengu ambao ulioendelea na ulimwengu ambao unasemekana haujaendelea. Utapata kwamba ulimwengu mzima sasa wanapigana katika masuala ya kutobaguana au ya kutohtalifiana katika mambo. Yani tukizungumza katika suala hili la ubaguzi, ulimwengu mzima unapigania katika suala hilo. Kuna ambao wamefaulu katika suala hilo na kuna ambao hawakufaulu. Na nakumbuka mmoja katika mhadhiri alikuwa asema kwamba yani wale watu wabaguzi zaidi katika ulimwengu ni Waislamu. Na ukiangalia kuna matatizo mengi, yani huwezi kuyakubali kwamba ni kweli, lakini utapata kwamba kuna mambo mengi ambayo mambo kama yale yanaambatana na ubaguzi katika mambo mengi yani ya kijamii.
Ndio.
Sasa tutapata kwamba mtu wa kulaumiwa katika yani hali kama hii ya tofauti ni uzito kuleta yani hali ya kuleta yani jamii au kuleta watu maalumu, kwa sababu hii ni collective measure has to be taken.
Ndio.
Ni kitu cha kila mtu individual, yani sisi kama watu yani binafsi, Institutions, yani vyuo, jamii, yani environment, yani hivi ni vitu vyote ambavyo lazima vishirikiane katika. Kwa hivyo ikiwa ni suala la kulaumiwa, watu wote watalaumiwa, kwa sababu kutalaumiwa yani watu ambao watakuwa ni wa kawaida, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaanza kutoka chini. Ikiwa kitajengwa kinazidi katika yani individual, chaenda mpaka katika group, inaendelea mpaka katika jamii, inaendelea mpaka katika kabila, inaendelea mpaka katika mustawa wa nchi, inaendelea mpaka katika mustawa wa ulimwengu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanachangia katika tofauti kama hizi, na itategemea mtu wa kulaumiwa itakuwa kulingana na hali kama ile.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Naona umetoroka kumtaja kulaumiwa. Tuje katika sasa, tatizo lipo dokta, na naashiriwa kuwa tumebakisha dakika 3 peke yake.
Naam. Naam.
Tatizo lipo.
Naam.
Mambo gani ya kufanywa saizi ili sisi tuhakikishe kuwa tunakuwa na ule umoja ambao unatakikana kama Waislamu? Kwa sababu tatizo hili lipo, watu wamehtilafiana kama ulivyosema, akili kila mtu, watu wametofautiana katika fikra, katika ndimi kama ilivyokuja katika Qur'an. Sasa mambo gani ya kufanywa ili kuhakikisha kuwa tutakuwa tumeweka adabu za ikhtilafu na bado tutakuwa ni wamoja, sisi tutakuwa ni dini ya kuheshimika na kila mtu atakuwa na mheshimu mwenzake. Mambo gani ya kufanywa?
Jambo la kwanza katika masuala haya ni kupendana.
Ndio.
Naam. Tukiwa na mapenzi sisi kama Waislamu tujue kwamba yani kulluna yani min Adam wa Adam min turab. Yani mimi naona matatizo haya yatatokea, na tuache mambo yoyote ambayo yatapelekea katika ikhtilafu, tujaribu kuiepusha.
Ndio.
Na ikiwa kutatokea ikhtilafu za aina yoyote, basi yani iwe ikhtilafu zile tunaweza kuwa na udhuru katika ikhtilafu zile. Na nikizungumzia katika swala la mapenzi, yani kuna shairi yasema wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin, kusameana, mapenzi na kusameana. Wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin jaat mahasinuhu bi alfi shafi'i wa in yakun alfi'lu alladhi asaa bihi wahidan fa af'aluhu allati sararna kathir. Wa idha alhabibu jaat bidhanbin wahid, mfano mpenzi akija na kosa moja, jaat mahasinuhu bi alfi shafi'i, wema wake unakuja mara 1000.
Kosa moja ndio. Ndio.
Wa in yakun alfi'lu alladhi asaa wahidan, ikiwa itakuwa kitendo kile alichokifanya cha kukosea ni kimoja, fa af'aluhu allati saratna kathiru, lakini vitendo vyake alivyovifanya ambavyo ni vizuri ni vingi. Kwa hivyo sisi saa nyingine tunaangalia mtu amefanya uzuri mwingi, lakini akijakosea kitu kidogo inakuwa lazima tuwe na ile concept ya kuwa kwamba yani fa afaluhu allati sararna, uzuri wake, vitendo vyake, mambo yake, vitabu vyake, mfumo wake aliofanya kwa wingi, basi tuseme yani ile ni mambo mazuri ambayo lazima tusiyasahau mambo kama yale.
Akija akikosea moja tu kuisha. Ndio.
Na vile vile kitu chengine ambacho yatakana sisi tukishikilie ni kufuata ukweli, kwa sababu saa nyingine mtu yuwafungika uso kwa sababu yuwamfuata mtu fulani, yuwamfuata shekhe fulani, hata akakosea ina kwamba yeye hana, yani kama amepawa daraja maasum. Hicho pia ni kitu chengine kibaya ambapo yataka turudi nyuma tujue kwamba mtu amekosea na kukosea kwake akubali yale makosa. Ndio yani Saidna Umar yosema katika yani kasida moja ambayo kasida hiyo inatumika katika yani ulimwengu wa law na ulimwengu wa kisheria na inatumiwa mpaka kama desturi na constitutions.
Ndio.
Asema fala yamna'annaka qada'un qadaytahu bilyawm fahudita fihi birushdika an turaji'a fihi alhaq fa inna alhaqa qadimun la yubtiluhu shay. Fala yamna'annaka qada'un, isikuzuie wewe kutenda au kufanya kuamua jambo, qadaitahu bilyawm, jambo ambalo umelifanya leo kwa kukosea ama kwa kutojua.
Ndio.
Fahudita fihi lirushdika an turajia fihi alhaq, yani fahudit, unaongoka au upate ongofu kwa sababu yani ya kujua ule ukweli uko wapi. Fa inna alhaqa qadimun, hakika ukweli ni kitu cha zamani, yani ni kitu ambacho kipo tangu wakati wa kale. Yani fa inna alhaqa qadimun la yubtiluhu shay, hakuna jambo ambalo litabatilisha au litaondoa ukweli. Fa inna murajaata alhaq, hakika kurudi katika haki, khairun min at-tamadi fil batil, ni bora kuliko mtu kung'ang'ana au kushikilia au kuwa musiru na jambo ambalo halina usawa, ambao si la sawa.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo tushikamane na ukweli kwanza, alafu na tupendane.
Naam, pendane. Kwa hivyo hayo ni mambo.
Okay.
Kwa hivyo yakikosekana mambo haya, basi kunakuwa kuna matatizo.
Na ndio utakuta kwamba chanzo kikubwa ambacho kinapelekea katika hizi ikhtilafu kuna kuwa na chuki.
Ndio.
Ikiwa kutakuwa na chuki, mapenzi hamna. Ikiwa kutakuwa hakuna kukubaliana kwa haki, vile vile kunakuwa kuna matatizo yani katika jamii. Naam.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Tuje katika kumalizia athari za watu kutokuwa na umoja, athari za watu kuwa na ikhtilafu na kutoheshimu adabu za ikhtilafu.
Naam. Naam. Naam.
Athari yake inakuja kuwa ni gani?
Athari yake inakuwa kubwa sana kwa sababu yani watu wakikubaliana katika mambo, yani muttafiqina, yani naqif. Ikiwa tumekubaliana katika mambo tutasimama, lakini tukhtalifiana tunaanguka.
Ndio.
Kwa hivyo yani hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yani athari yake tutakuwa tumekhtalifiana, yani wala takunu kalladhina ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, musiwe kama wale ambao wamekhtalifiana baada ya kuja haki.
Ndio. Ndio.
Na hayo ni mambo ambayo yanasababisha kukosa rahma na kukosa usaidizi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile inavunja riski ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tuzipate. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanaharibu umma, yanaharibu jamii, na ndio matatizo ukiyakuta kwamba nyumbani ukifuatilia katika sisi watu wa East Africa utapata kwamba matatizo mengi ambayo yameswib katika jamii yetu chanzo chake ni ikhtilafu, na chanzo chake kinatoka katika jamii yetu, jamii ile ambayo ina ikhtilafu kama zile za kuendelea. Naam, naam, naam.
Okay, sasa shukran sana dokta. Ya kuzungumza ni mengi sana kuhusiana na mada hii.
Naam.
Najua leo tumegusa tu kidogo, lakini ndio hivyo, nadhani ujumbe umefika nyumbani inshallah.
Naam.
Watazamaji wetu wameelewa swala hili la ikhtilaf na vipi tutaweza kuwa na umoja.
Naam.
Umezungumza point mbili muhimu sana. Watu kwanza wapendane, na pili tuwe na watu wao watafuata zile adabu za ikhtilaf.
Naam. Naam.
Watu watapendana na kuwa na ile adabu ya ikhtilaf. Mtu mwenzako akiwa amekosea jambo ama ikiwa umeona jambo fulani sivyo linavyotakana kuwa, lakini heshima ibaki pale pale na sote tupendane. Kwa kweli ni mambo ambayo ni muhimu sana ambayo yanagusa jamii kwa ujumla. Dr. Ibrahim, shukran sana. Allah akuzidishia ilmu inshallah.
Amin.
Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na ajalie wale wote ambao walikuwa wakitufuatilizia katika kipindi hiki wao wameelewa swala hili, masala ya ikhtilaf na vipi tunaweza kuishi huku tukiwa kuna ikhtilaf baina yetu. Kama tulivyotangulia kuambiwa kuwa ikhtilaf haikuanza sasa wakati huu, ilianza tangu wakati wa maswahaba, lakini bado upendo wao ulikuwa pale pale na wala hakuna mtu ambaye alikuwa akimchukua mwenzake. Kufikia hapa tuna la ziada ile kukuaga. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قضايا وقيم وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.